Hebu tuongelee music. Bro wako amekuwa kwa industry, Kenyan industry for long, si ndio?
Ni mimi actually.
Ni wewe?
Actually, bro wangu kidogo, but ni mimi.
Uliniambianga ni bro wako.
Ah, ni mimi.
Ni wewe.
Unajua mimi na bro wangu by the way, watu wase wengi sana ni confused na bro.
So, oh,
Bro wangu mwenye ananifuata. Hata saa hii unajua yeye anakuwa na mwili kunishinda.
oh.
So sasa unafikiria yeye ndo bigi.
Yeye ndio mbigi na
So mse mwenye alinionaga kitambo akimuona anajuaga ni yeye.
anajua ni yeye. Oh. Ah. So ukijaribu kuangalia industry vile ilikuwa before na industry vile ilikuwa iko now, especially kwa tuseme kwa hip hop.
Yes. Yes.
Sahii unaweza sema mziki sahii ina relate na mtaa na life ka before, na maybe hizo differences zinaweza kuwa ni gani na similarities na nini ina happen sahi, maybe kama level ya music imerudi chini as compared to before.
Okay, kenye naweza sema ni I think music inakuwa dynamic, eh? In the sense that kila generation
Iko na
wako na their own issues na their own stories zenye wanataka kutell.
yeah.
Alafu pia inspiration, kuna ni nani anakuinspire ama nani alikuinspire ama which type of music ilikuinspire ile time ilikuwa na grow.
Yeah.
So unacheki zile enzi zetu, mimi nikienda into music, mi hata track yangu ya kwanza nilirecord immediately venye nilimaliza form 4.
Yeah.
Ilikuwa 2004. 2004 manze nilisha record na ai, ilikuwa dancehall moja noma sana.
Oh.
Sisi ndo tulikuwa hapo Kibra.
Yeah.
Kibra sisi ndo tulikuwa mapioneer buda.
Pioneer.
Ai, Jagem.
Yeah.
Ah, Jagem ilikuwa ni jina. So ile time sasa mimi inspiration ilikuwaga mi nimegrow pale Kisumu ndogo, alafu hizo madisco matanga.
So mdogo. Yeah.
Madisco matanga ndo ilikuwaga manze the place. Jua sasa uko zenye usikiagi home, unajua kwa radio ngoma ni very limited.
Hapo ndio talent ilikuwa nurtured. Umezisikia. Yeah. Yeah. Kwa redio kuna zile tu track zile unapata haziko kwa redio but ziko kwa streets.
Za kawaida, yeah, ziko kwa street. So ukienda disco matanga unapata kuna zile ngoma zenye unasikia manze. Kama nakumbuka around hiyo time in the early 90s, kulikuwa na kina Chaka Demus and Pliers, kuna kina Shabba Ranks, kuna King Yellowman, unacheki, alafu Lucky Dube, Lucky Dube, alafu unasikia ma Alpha Blondy,
Chaka Demus and Pliers. Shabba Ranks. Yeah. Yeah. Alpha Blondy, Bob Marley.
mabobu, unacheki.
Yeah.
But sasa unashangaga hii raia. Okay, unajua tu ni wasee wa Jamaica, hata hiyo Jamaica hujuagi kwa.
Yeah. Eh, uko wapi?
Alafu sasa unacheki pale mtaa kila song hizo enzi ukisikiza juu wewe hujui Kenya wasee wanaimba, pia unakaa na version yako.
Yeah. Eh. Nakumbuka hiyo time kulikuwanga na like kuna Kenyan version to every song.
Yes. Yeah, yes.
Kuna Kiswahili version in fact.
Yes. Kiswahili version.
Kila dancehall kuna Kiswahili version.
Yeah. Yes.
Hapo hiyo sana ndio mnajuanga hiyo mjui ile.
Yes.
Eh,
Sasa kama hii yenye wasee wana mpaka imestick hadi wa leo ya chini kwa chini, chini kwa chini.
eh,
Buda, ile waga ni ile ngoma Shabba Ranks ya The Pirates, I think.
eh, eh.
Ile ya ilikuwa inaimbaga like girls girls something every day.
Trailer Load Girls.
Trailer load girls. Buda.
Yeah.
So unapata hiyo time sasa
Si ndio watu wanaimba Chela Lot, Chela Lot.
chila load, chila load. Alafu sasa uja pata watu mademo wanafunga sweta kwa kiuno hivi.
Yeah. Yeah, yeah, kwa kiuno. Eh.
Ai buda, ilikuwaga kitu.
Kumbuka hiyo time.
Buda, ilikuwaga ni kitu big.
Eh.
Ai, ilikuwaga ni kitu big. Sasa mpaka ulikuwaga uko 9 years unakuwa na crush unakuwa tu na crush wako manze, yani uona anafanya unaendaga disco matanga akila kulala wewe ndo kulala.
Yeah. Disco matanga Eh, lakini hamwambii kitu. Uko tu hapo.
Azi ai utaanzaje? But unakuwaga na hiyo attachment like mpaka unaonaga manze huyu dem ndo tunakuja kumarry, unaona uko 9 years unacheki.
Eh.
Ah, ilikuwaga ni kitu big, ilikuwa ni kitu kubwa sana.
Eh.
So nilikuwa na dancehall za kina Chaka Demus na hizo mareggae hizo za kina Bob.
Yeah.
Alafu sasa hip hop inaanza kuingia, unacheki. But sasa unacheki ni sound yenye Okay, mimi sikuwa napenda hip hop from the beginning.
Yeah.
Sikuwa napenda hip hop juu ilikuwa ni sound yenye sielewi.
Yeah.
Ilikuwa ni sound yenye sikuwa naelewa. Alafu sasa kina nani wanakam? Kalamashaka.
Kalamashaka.
Sasa wanakuja na version ya Kenya, like hip hop version ya Kenya.
Hip hop ya Kenya.
Unacheki, sasa inaweza kuwa relatable. Like sasa unaona kumbe inawezekana watu wanaweza rap na Kiswahili.
Watu wanaweza rap na Kiswahili. Yeah.
Alafu mimi wase wenye sasa waliniinspire kabisa nikaanza kufanya music. Ilikuwaga zile walikuwa na wase wawili actually, group ya Gidi Maji alafu na Poxi Pressure.
Gidigidi Maji Maji. Hiyo ni Gidigidi Maji Maji 1999.
98.
98.
Ah, 90 Poxi ni 98.
Foxy ni 98, Gidi ni 99.
Eh, akitoa ile Dako Kelo Witch Quote, alafu Gidi Timba Dima 99.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I'm like, kumbe si hata lazima sawa rap na Kiswahili peke yake, unaweza rap hata na Kijaluo.
Yeah. Na Kijaluo. Yeah.
Ah, buda. Ah. So nikaanza, so nikiwa high school nilianzaga, nililenga shule inaitwa Barding.
Yeah, Barding.
Kwanza huko ndo nilianzia.
Yeah. Wow.
Alafu ndo baadaye nika drop out for like one year, ndo nikarudishwa Pumwani.
Yeah.
So nikiwa high school sasa nilikuwa naandika mangoma. But mimi role model wangu ilikuwa ni Poxi Pressure. Ay, Poxi Pressure manzi.
Epoxy Pressure ilikuwa noma.
Eh, yule mzee alikuwa lyricist noma.
Epoxy.
Eh, pen game ya Poxi ilikuwa juu.
Ilikuwa juu.
Eh, ilikuwa juu.
Ilikuwa juu.
Mpaka nakumbuka nikiwa form 2, album ya kwanza yenye nilibuy ilikuwa ya Poxi Pressure, ile Otonglo Time.
Ilikuwa Tonglo, kuna hii album ilikuwa inaitwa, ilikuwa Total Bala ama Total Bala.
Otonglo Time. Around the year 2000. Total Bala. Total Bala sasa ni ile ya kwanza.
Total Bala ni ile ya kwanza, yeah.
Eh, Dhako Kelo Wich Kuot.
Yeah, yeah, yeah.
Eh? Omia Total Bala.
Yeah.
Ah, Poxi alikuwa Poxi. Alikuwa anaitwa Prechard Pok. Alafu sasa unacheki venye nilienda Pumwani, nikapata kumbe Poxi pia alisomeaga Pumwani Boys.
Pumwani Boys.
Ah, buda. So ikakuwa Poxi alikuwa mtu wangu mbaya. Sasa nikaanza kufanya music. So unacheki inspiration yangu apart from kuwatch ama kusikiza kina Tupac.
Yeah.
Mimi kina Tupac siwezi sema, siwezi danganya ati nilianza kuwasikiza before kina Kalamashaka.
Mi pia nimeanza kusikia nimesikia Kalamashaka before nisikie Tupac na B.I.G.
Eh, hata mimi hip hop ya majuu haikuwa imeniingia, hata haikuwa inani nice. But after nimeanza kusikiza kina Kishaka, Gidi Maji, kina Hardstone, nikaanza kuona, nikaanza kurudi sasa, nikaanza sasa kurudi kuanza kusikiza kina Pac vizuri juu unacheki kina Kishaka wao pia walikuwa na draw inspiration yao kutoka kwa hawa wasee wa majuu.
Keishaka, eh. Hapo ndio zikaanza ku happen. Tupac, B.I.G. Ah,
Sasa hip hop ikaniingia, so nikakuwa hiyo time ya between nasema 2000 mpaka ile time nilikuwa naingia kwa studio.
Hebu haya nikuulize kitu nimetaka kukuuliza all along.
Yes.
Kuna hii ngoma ya, unajua hii ngoma ya Kikuyu ya nani? Huyu jamaa anaitwaje? Ni Msaimo ama? Hii ngoma Freedom Song ya Kikuyu.
Na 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 Kenyatta, na, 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 Kenyatta, yes.
Hiyo. Hiyo ngoma nani alikuwa ameimba?
Original version.
Ah, hii remix ya hip hop.
Remix ya hip hop iliimbwa na Lake Station.
Ulikuwa involved?
Ah, siko involved, but Lake Station Lake Station walikuwa mabeshte zangu mbaya.
Hiyo ndio ilikuwa nikuulize. Ah. Oh.
Si Lake Station ndo walikuja wakabadilisha jina wakaanza kujiita Jomenes.
Jomenes Band, yeah.
Jomenes Boys and Band.
Yeah.
Ah, maboy wangu unajua sasa Jomenes.
Hiyo ndio ilikuwa nikuulize.
Ile time walikuwa wanajiita Lake Station walikuwa wanafanya rap.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na ngoma noma noma.
Yeah.
Letu sasa wase wajuagi history ya Lake Station, Kins, Robin, Rahim na Gorilla.
Next Station. Na Robin. Yeah. Mimi sana nilikuwa najua Kins na Robin peke yake. Yeah.
Walikuwa mbogi.
Yeah.
Kulikuwa na Kins, kulikuwa na Robin, kulikuwa na Rahim, alafu kulikuwa na Gorilla. Sasa unacheki inspiration yangu bado pia ilikuwa tu kwa local nini rappers.
Local music hiyo.
So unapata Lake Station pia walichangia sana juu mazona rap na Kijaka na iko tu sawa.
Iko ya.
So Gidi Gidi Maji Maji wana kama alafu ile kitu yenye watu wajuangi na pia Gidi Maji venye hata hiyo group ilikuja ikaformiwa. Kuna hii ilikuwa ni kama music like rap battle ama rap challenge.
Hata mimi sijuangi vile waliform.
So hivi ndivyo venye ilikuwa.
Mi mtu wa kwanza kusikiza, kuna best yangu tunafanya na yeye, unaweza mjua, Joshua Ogure.
Yes. Joshua. Oh?
Ogure Joshua. Unasikia?
Jina yake usanii?
Ah, ni tunafanya naye, tuko nafanya na hip hop Kibera. So Joshua ndiye alikujanga kuniambia day moja. Hadi kuna ngoma ingine ya Kijaluo ya rap imetoka kali.
Yes.
So hiyo time mimi nilikuwa najua kina Poxy.
Yes.
So namuuliza ni Poxy Pressure, anasema si Poxy Pressure. Na mko sure hao ndio rap, huo ndio rap na Kijaluo.
Yes.
Ati hapana, hao ni wasi wengine tu. Kaambia ni kina nani? Kamwambia Lake Station, akasema hapana. Nikashindwa hao ni kina nani? Ndio akanionyeshanga hiyo Tingbadi Malo.
Ting Badi Malo. Yes. So kitu ile happening, kulikuwa na hiyo ni kama rap walikuwa wanatafuta, na ilikuwa ni kitu like Kenya mzima. Hiyo time kulikuwa na kina nani, Ted Josiah.
Ilikuwa Ted Josiah.
Ted Josiah walikuwa watu wanne. Ted Josiah, sijui kama Maina Kageni pia alikuwa in the mix na Lucas.
Waire, unajua Waire alikuwa producer before
But Waire wamekam baadaye.
but unajua Waire alikuwa producer kwa studio ya Ted Josiah before kuwa musician.
Okay, sijui. Sijui, but najua amekuwa producer.
Alikuwa producer na Ted Josiah. So alianzanga before aanze kuimba.
Before aanze kuimba. But sasa hii ni kabla hata Waire come into the picture.
Waire atoke. Yeah.
So hawa sasa wenye nakwambia walikuwa na studio ilikuwa inaitwa Audio Vault.
Yeah, nakumbuka Audio Vault
No, walikam, ilikuwa ni wasee kama wanne I think. Na wao ndo walikam up na hiyo project ya kutafuta, ilikuwa ni talent search kama competition Kenya mzima, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Nairobi.
project ya talent search. Oh, yeah.
So chiki kama Nairobi mnaenda battle. Hiyo time Gidi alikuwaga, Gidi I think alikuwa Queeners. Alikuwa high school hata yeye alikuwa Queeners.
Gidi alikuwanga ka rich kid, no?
Msewadi.
Ah.
Ah, Gidi ni msewadi.
Waja na mwananga na wananga msee ni wa ghetto kweli.
Ah, Gidi ni msee wa Dandora. I think tu ni ile wale wazazi wake labda walipenda masomo au walikuwa strict, but ni msee wa D.
Oh. Yeah. Yeah. Yeah.
So kwa hizo ile nini ya Nairobi alifikaga finali.
Yeah.
Unacheki.
Mm.
Alifikaga finali. I think alifikaga finali akashinda.
Ah.
Na alikuwa anajiita Gidi.
Yeah.
Gidi alikuwa anajiita Gidi Gidi.
Yeah.
Alafu ya Kisumu Maji akashi na alikuwa anajiita Maji Maji.
Alafu battle ya Kisumu. Maji maji. Maji maji.
Unacheki.
Yeah.
So venye walikuja tena Nairobi, walikuja finali, wao ndo walifikanga.
Yeah. Ah.
Walifika finali.
Yeah.
So hapo ndo unasikiaga nani alipaga nao.
Ted Josiah.
Ted alipaga nao akatoka ile mbogi, unacheki, akatoka nao wasanii na akacheki hizo jina zao kwanza zilikuwa za match, hawakubadilisha.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So ikakuwa tu ni wewe utakuwa Gidi, Gidi Gidi, na wewe utakuwa Maji Maji, unacheki.
Idi, maji maji. Yeah.
Ndo akaenda kufungua Next Level na wao.
No.
Alafu I think ndo pia Lucas pia akaenda akafungua Ogopa.
Ogopa.
Huyu msee mwingine pia akaenda akafanya nini yake. So
Nani alikuwa hapo? Nani Bruce? Bruce Odhiambo.
Bruce, Bruce, kwa hiyo nini yao?
Bruce akakuwa.
Siko sure.
Na huyu Baba Talia, huyu Morris.
Ah, Morris Oyando.
Yeah.
Next Level.
Oh.
Next Level pale. Ah, Morris. Okay, unajua Morris pia nisha record pale kwake.
Oh. Oh.
Morris pia manze. Steve manze, umenikumbusha vitu mob. Industry manze tumehangaika.
Hiyo unajua hiyo time ka I think kama Maurice Oyando anavuma.
Acha nikwambie Kenya ilikuwa.
Nilikuwa na stay Kawangware.
Yes, Next Level. Yes.
So hiyo ndio time nilikujanga nikameet na wakimbizi.
Ah, kina Mariko.
Mr. Filter na Mariko.
Yes.
Actually hao sasa ndio walini housingi. Hao sasa ndio walinitoanga kwa streets.
Ah. Ah.
So nilikuwa naishi kwa nyumba yao.
Ah, buda. Umekuwa na superstar.
Nilikuwa naishi kwa nyumba yao ka bado hata wajulikani.
Yes. Ah.
Walikuwa na recordingi kwa DJ Stone West.
DJ Stone, yes.
DJ Stone pia alikuwa anajulikana.
Yes.
DJ Stone alikuwa anaishi paki huko chini.
Yes.
So tulikuwa naenda mguu, tunatoka Kawangware tunavukia Kangemi, tunachapa mguu mpaka West, tunaingia paki huko chini kwa DJ Stone.
All the way.
Yeah. Tulikuwa na stay keja moja. Yeah.
Mr. Filter na Mariko.
Mr. Filter na Mariko.
Hello, hello.
Nataka kuongea na Mariko.
Ah.
Ah, wasee. So nakumbuka hata kuna time tukienda show fulani hapo Uhuru Park.
Yes.
Ilikuwa na kina Bambu, kina nani. Hiyo ndio day news ilikujanga ati Isa amededi. Hiyo day ndio news ilikujanga Isa amededi. Hiyo siku kwa hiyo show tukaenda hapo backstage kuingia. Akatuuliza mnaitwa aje? Tukasema wakimbizi. Tukasema jina kaa hatujaisikia. Songeni nyuma. Tukafukuzwa.
Magatekeepers.
Hiyo ni kitambo. Sasa hapo ndio hiyo encounter ndio nilipatananga na Morris time moja. Though mimi sikuongea na yeye.
Maurice Oyando.
Kina Filter ndo aliongeanga na yeye.
Mi Maurice nishe record pale kwake.
Robin akiwa producer hapo Next Level.
Yeah.
Okay, studio yangu ilikuwa, walikuwa wanafanya nini yangu, ngoma zangu ilikuwa inaitwa ni 08.
Yeah.
Ilikuwa hapo Fort Jesus. I think ilikuwa studio ya kwanza Kibra, na 08 ilikuwa ya kuna msanii mkubwa hiyo time alikuwa anaitwa Titi Solomon.
Oh. Oh.
Titi Solomon, sijui kama ulimsikia?
Solomon nilisikia. Nilisikia jina.
Leli mpaka zile ngoma tangu tupendane upenzi nini nini. Alikuwa kwa mwalimu hapo Moi Girls. Na alikuwa na studio hapo Fort Jesus. So hapo ndo huo ndo alikuwa like producer wangu wa kwanza. Na kuna boy alikuwa ameajiri job hiyo time akaitwa Siafu.
Yeah.
Hao ndo alikuwa na waliniekea track zangu za kwanza, za kwanza kwanza.
Yeah.
But sasa kenye ilikuwa na penizo enzi, ulikuwa unapata kulikuwa na ma studio mob.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ma 204. Studio zilikuwa mob. But sasa watu hawakuwaga na unacheki microphone kama hii.
Yeah.
Ah, ilikuwa very expensive. Waliita condenser microphone.
Condenser.
Ah, kuna producer ama studios walikuwa wanaweza zi afford.
Yeah.
Watu hawakuwa na mtambo fiti za kurekod na kufanya mastering.
Yeah. Yeah.
So unapata studio yako, your mother studio, kenye walikuwa wanakufanyaga ni wanakuundia instruments, alafu mna book recording session kwa studio yenye ni tajika.
Yeah. Studio hiyo sasa hivi.
Kama Next Level.
Yeah. Yeah.
Hata Next Level wasee walikuwa wanaendaga. Kuna studio ilikuwa huko South B inaitwaga Hills Media.
Wow.
Hills Media ndo muna book. Unajua mkibukiwa session unapata producer amebook session ya wasanii kama wa sita wa 08 na labda ni 2 hours.
We. Yeah.
Sasa hiyo 2 hours manze mtahakikisha mme squeeze mpaka kila mtu amefanya project yake.
Kila mtu
Na mlikuwa mna Hills Media mnakutana na wasanii wakubwa, unapata kina nani pia wamekaa, kina Red Sun, kina Bambu, unashangaa.
Red Sun Isa.
Akina Isa Ogopa walikuwa na nini? Ogopa wao I think hiyo time wao walikuwa tu sawa.
Yeah.
But hao wasanii wengine wapata wao pia wamekam kufanya vocals zao huko.
Vocals hapo hivyo.
Unakaa hivi mbazo unacheki. Yule ni nani unaona?
But hiyo time hata nikiwa Ngwaro nili meeting na hao wasanii wakubwa wakubwa.
Yes. Yeah.
Waja Isa niliwahi mpata, those kwa naongea nao. K-Rap niliwahi mpata. Alafu na hao maartist wa Mau Mau kwa fulani wenyeji.
Yes, uko fulani. Iwenyeji.
Ama boy wa wenyeji hao.
Zakana nani? Nakuwaga Zakana Swale.
Zakana ka.
Zakana ka. Zakana Swale. So hiyo ndo kenye ilikuwa happen hiyo time. So unapata 08 mko na studio, alafu Babs pia akafungua underground pale juu yani.
Hapa hapa yani hapa.
But sasa watu walikuwa wanaendaga kufanya vocals muda. So mimi niko 08, kuna time sasa tumeenda kufanya vocals hapo kwa Next Level kwa Maurice. I think hiyo ndio ilikuwa first time yangu nilikuwa na meet Maurice Oyando.
Morrison,
So nikienda pale kwa Maurice nikapata Robin ndo producer. Hapo ndo sasa relationship yangu ya Robin na Robin sasa ikaanza kuwa close.
Ikaanza. Ah.
Na Jomenes pia alikuwa anaishi hapo ndani, kina Gorilla.
Yeah.
I think nani alikuwa amewa house hiyo time?
Maurice.
Kings, Gorilla na Robin.
Yeah.
So after hapo sasa nikaanza kuzoeana nao, plus walikuwa mabeshti wa TT. So wakiendaga show zao, so TT pia alikuwa ananibebanga.
Unajipata unaenda.
Anatubeba tunaenda kulearn nini? Vitu mob kuhusu industry, unacheki. Unacheki wasee wanapiga mashow. Alafu weza hizo ngoma yako hata wajaifanyia mastering manze umetangaza.
Mastering vizuri.
Unashangaa manze siku gani manze ndapanda?
Bado unangojanga tu ngoma itoke ukuwe star.
Siku gani ndapanda stage?
Eh.
Siku gani ndapanda stage? Alafu tena kitu kingine ili happen na mimi, unajua sasa mimi nikitoka mtaa, kwanza hiyo aspect ya music umefanya fiti kuiraise. Unacheki mimi by the time saa nafika form 4, unajua nimesumbua wazazi sana.
Yeah.
Alafu hiyo time nilikuwa natumia madawa sana. Nilikuwa manze tu, nilikuwa tu zangu. Alafu ile shule nilisomeanga Pumwani nayo ilikuwa tu shule ya bandits. Hiyo time kila mtu manze alikuwa tu bandit. Ile ilikuwa shule ya kweli kama mtu aende asome. So by the time nafika form 4, sasa nishajua naenda kumaliza shule. Basi najiuliza nikitoka hapa niende nje, naenda kufanya nini? Juu nikikosa kule naenda kufanya naenda kukufa.
Utakufa. Yeah.
Naenda manze naenda kudedi.
Kunaenda.
Manze nikitoka hapa nje, juu kitu ya kwanza nishajua grade zangu nazo haziendi kunipeleka uni direct.
Yeah.
Juu nimesumbua. Unacheki?
Yeah.
So niko zile za alafu unajua pia familia zetu tunatoka, paro ashang'ang'ana na wao kufikisha form 4, hujapata grade ya kupeleka campus, tena watakuanza kumsumbua.
Unataka tena kuanza kumsumbua.
Ati alikupeleke koli.
Ah, ah, yes.
Mtasumbuana.
Yeah.
So najiuliza manze nikitoka hapa nikimaliza shule naenda manze kufanya nini? Nikasema manze Mimi naweza rap. Kuna ngoma zenye nishaandika, nimerapia wasee shule. Mimi ndakuwa msanii.
Utakuwa msanii.
Nikaanza kutafuta studio. Venye tu nilimaliza form 4 nikaanza kutafuta studio. Alafu na unaweza imagine hiyo by hiyo 2004 08 walikuwa na charge 6K one track.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni dom mob sana.
Hey, 6K ni mingi.
Ilikuwa ni dom mob.
Ah, hiyo mingi.
Ilikuwa ni dom mob. So manze nimepata job ingine pale Ngara ya kuuza clad ile soko ya Ngara. Kuna msee alikuwa ameajiri job hapo. Alikuwa analipa 3K kwa mwezi. Hiyo ilikuwa pia ilikuwa dom mob. Eh, buda ilikuwa dom mob.
3K ndo. Do.
Buda nilibuy Timberland na hiyo 3K. Nilibuy Timberland na jinika na jeans manze na t-shirt.
Ah, 3K ndo mingi.
So ndo unajua kama ni msanii hiyo time lazima uvae kama msanii.
Lazima upae kama msanii.
Unacheki uwe presentable. So nikabaingi mbati yangu na jinika zangu. Ndo salo yangu ya pili nikaenda kulipa yote.
Studio.
Nilipa deposit yote, yani yote, hata nilikuwa natembeaga mpaka Ngara. Unacheki. Nilinisaidia kwa sababu after nimeingia pale studio, sijui kwa unajua namuitaga Doc Scoop, anaitwaga Dr. Scoop. Unamjua?
Dr. Scuba.
Scoop unamjua, anakuwaga hapa yani hata alikuwa ulimo sana. Kuna time alikuwa anatengenezaga hizi ma sandals na anatembeza.
Think naweza.
Alafu sasa akaingia huko na yani hiyo njia ya Dubai nini, alikuwa anauza, alikuwa na duka ya kuku na nini.
Maybe nikimwona naweza mjua.
Dr. Scoop hao ni mapioneer buda. Hao ni wale marapa wa kwanza kwanza. Hao wamehit na kina Gidi.
Oh.
Kina Gidi. Huyu ndo alikuwa msanii wa Kibra mwenye alikuwa amehit.
Mimi kitu nilikuwa najua ni Poxy alikuwa anaishi hapa ilikuwa Makina. Poxy Pressure.
Sijaijua.
Poxy Pressure alikuwa anastay hapo Makina, I think. Alafu sasa ndio kina Refiga wakatokea. Nubians with Attitudes.
Nubians with Attitude. But before hata Nubians with Attitude hit, Dr. Scoop yeye alikuwa ashahitingi. Kuna ngoma yake ilikuwaga alifanyaje? Alifanyaga, kuna version alifanya ya ngoma ingine ya Kilingala but akarapingi ndani.
Oh.
Ah, ilikuwa ni unajua hiyo time wasanii walikuwa kidogo. So ukifanya tu ngoma yenye ni quality lazima ulikuwa unapata airplay.
Lazima blow up, yeah.
So alikuwa Dr. Scoop alikuwa jina. Alikuwa jina kabisa. So nikienda pale 08 napata Dr.
Yeah.
Scoop ako hapo. Unacheki. Napata marehemu Kunguru.
Kunguru.
God bless his soul manze. Hiyo time unajua Kunguru pia ashafanya zile walikuwa kuogopa.
Yeah.
Ogopa DJs walikuwa wanaishi hapo Fort.
Wakoma ati ogopa wakubwa sana.
Buda sasa naona wasanii wale wenye nasikia kwa radio na waona hivi.
Big, big names.
Big big names. TT, Ahmed Blow, Kunguru namuona, naona Jomenes, ni mabeshi wa TT wanakujanga. Naona mazee kitu, hii kitu.
Unajua, the thing that unajipata katikati yao say, ulikuwa unaonanga ume make it.
Yes. Buda.
Ume make it.
Mi mpaka saa hii wale wasanii wenye wa Kibra wale tuligrow nao wale wanasemaga naringa.
Hiyo unaonanga tu umemake. Hauna ngoma lakini hiyo the fact that unaweza kaa close na mtu kaa Kunguru.
Yes. Buda.
Ah.
Wangedongo dongo donga heri
Hiyo umemake it.
Buda. Nakwambia after nilicheki wale wasanii nika interact nao, alafu wenye TT alikuwa ananibebanga tunaenda hizo mashows.
Yeah.
Nikirudi mtaa, so cheki hizo mashows za mtaa, sijui laini kuna concert, Kamkunji kuna concert.
Yeah. Yeah.
Mimi sikuwa naenda hizo nini. Mimi mpaka saa hii Kamkunji I think niliwahi piga show once.
Yeah. Yeah.
Once. Laini once. Kuona nilikuwa naendaga but na watch.
Lakini zako ni za away.
Ai, nilikuwa na watchingi naona maziwa sasa, alafu unajua Kibra ilikuwa tuna ma superstars wake. Unapata msee ni superstar hapa Kibra. But huku nje hata mpaka kuna wenye hata ulikuwa unaitaga show za nje hawakubali kuenda.
Oh,
Ana hiyo nini self esteem walikuwa na zile za manze msee ni celeb laini.
Zake ni za Kibra tu.
Msee ni celeb Kamkunji. Lakini ngombe manze kuna show tao tunaenda atokei.
Haezi atokei.
Unacheki. So mi ili shapingi mindset yangu.
Yeah.
And I think usanii hiyo time, hiyo enzi, naweza sema kulikuwa na watu walikuwa na bonga about real societal issues. Like real, real, real.
Ilikuwa ni issues mnaweza relate nazo.
Issues real unaweza relate nayo. Like ukicheki kama kina Kishaka. Hata Poxi akisema Dhako kilo which court.
Yeah.
Omiya total bala. Ni kitu unaweza relate nayo.
Ni kitu naweza relate nayo.
Niket kata goi kata riembi. Ok inyal weyo ni e rembi. Asego pile pamolembi. Foxy manze jo. Hizo enzi. Ni vitu unaweza relate nazo, unacheki.
Kama maisha kule dini mazi.
Maisha kule dini mazii, unacheki. Ni vitu ulikuwa unaweza relate nazo.
Relate nayo.
Alafu ndo kidogo sasa Bumba ikakama.
Bomba ikakam.
Sasa Bumba ni kama wakaenda commercial. Ogopa DJ sasa na Calif.
Ogopa, Calif wakatokea.
Wakatokea, but wao wakatokea wakaenda commercial. In as much as Calif walikuwa wanajaribu pia kuongea kuhusu vitu za walikuwa wanatoa stories za mtaa.
Calif unajua walikujanga na like unique sound.
Yes.
Waliintroducingi wase kwa genre ya music ile watu hawajazoea. Nakumbuka wale wakisema ati hawa wase hata waimbi, wanaongea tu.
Yeah. Yes, wanaongea. Yeah. Na walikuwa na tell.
Jua Kali, Jua Kali anaongea tu.
Yes.
Sasa hata waimbi.
Yes. Na walikuwa na tell stories za mtaa.
Yeah, stories zao, yeah.
But kuna hiyo aspect ya walikuja waka commercialize hip hop in a way.
Hip hop.
Tukichekile sound ya Isa na Ogopa, hata Klepto tuendelee. But the Klepto nikiwajua siku za kwanza kwanza, hata kabla wa blow, walikuwa Nairobi School Patch, Kolo Nyashinski na Roba.
Yeah. Nairobi.
Sasa nilikuwa Pumwani.
Oh.
So kuna time tumeenda ma games ball, hizi ball games huko.
Yeah.
Hawa wase walituperformiaga ile ngoma ya Hare kabla, I think hata kabla waiproduce.
Yeah.
Like alafu unacheki like manze wote wa chuo ni wasanii, unacheki. Ilikuwa so I think hiyo time kuna vitu zenye like hata kama watu walikuwa wanabonga kuhusu their real life experiences, juu I would understand watu kama Klepto wakiimba Hare na nini, ama tuende tukawa keke rapt uko Nairobi West upite South C, huo ni mse wa hiyo hood.
Yeah. Yeah. West. Yeah. Yeah.
Anawambia places za
Hii hood yetu.
hii hood yetu, places wanaweza pitia.
Kitu fanyika ya
So ulikuwa unapata hiyo time watu walikuwa na rap about vitu zenye happen ama hata within their environment.
vitu zina happen with hood yao
Alafu sasa kuna hiyo generation ikaenda, alafu sasa kuna hiyo ya pili ikakama, I think akina Octo sasa.
ikafade.
Unajua Octo manze, yule Octo buda, yule Octo wa 2009 mpaka naweza sema mpaka around 2013, 2013, 2014, mpaka Octo hivyo hivyo, tuseme Octo wa on top mpaka Octo wa hata si hata hivyo hivyo, Octo wa "I wanna do something for you", buda.
2014, 2013 hapo. Yeah.
Hey, buda yule alikuwa untouchable.
Alikuwa mkali.
Nilikuwa nakaga hivi, unajua sasa kina Octo ndo wasomeka nyuma yetu. Wale nilikuwa nasema jo, huu boy buda, mi sikuwa najua kama kuna rapa mwenye anaweza kuja tena hii Kenya na kuwe mkali kushinda Octo.
Ako kwa.
Eh?
Alikuwa na ma punchline zingine yani mistari.
Buda, Octo manze walikuwa wanadhani wakibuy Subaru watakuwa wameacha legacy. Octo niko juu ya magari, watadhani nimekalia farmers.
Alafu hizo nakumbuka nilikuwa na collection ya hizo freestyle zao.
Yes.
The freestyle Octo Mistake, Slumdog, Virus.
Yes, Mistake. Slumdog. Virus 6 Foot.
Alafu ukikuja uangalie kina nani? Kina K-Force.
K-Force.
Kina Kevo.
Kevo na kina Ndonye.
Wase walikuwa na mistari.
Buda, wale wase.
Walikuwa na mistari.
Ile ilikuwa ni art.
Nilikuwa nasema hawa si wangetokea 99.
Yes.
Unajua wangekuwa stars instantly. Wangetokea 1999 na wange struggle.
Awange struggle. Awange struggle.
Mtu kama Kevo hata ange struggle hata kidogo. Yeah. Yule 99 hiyo time ma FM zimetokea. Nation FM, sijui gani, Kiss FM.
Yes. Kiss.
Ile time wange struggle.
Manzi, yani nilikuwa nasikiza. Unajua nilikuwa nasikia hiyo time wasee walikuwa na BC.
Yeah.
But cheki sasa mimi nimeanza kuhang boots juu mi kuna kitu wapena mimi. Mimi najua nikifanya kitu for like 5 years na nimeweka input yangu hapo ndani manze, like nimefocus na nimeinvest na ikose kunilipa, mi wachana nayo kwanza, nitafute kitu juu.
Yeah. Ingine tena.
Hey, hii life manze haijasimama hii life ile.
Ndio life haijasimama. Life ina move.
So hiyo time mimi nimehang, hiyo life mimi nimehang, hiyo time nimehang boots, but nilikuwa na appreciate kina Octo kwa sababu Nawasikiza hata nikienda hizo mashow zao mtaa.
Yeah. Yeah.
Naona Octo manze hizo ma freestyle.
Nasikiliza.
Na vile song yake ya mama ni vitu nilikuwa naweza relate, unacheki. So I think hiyo usanii hiyo time usanii ni dynamic. So inaenda mpaka sasa hivi nimefika kwa wasanii wa sasa hii. Mi napenda art, Steve.
Yeah.
In as much as mi ni msee nimeokoka sana, napenda God, but kuna hiyo aspect ya art yenye mu like na mu like particularly mi appreciate sana sana rap music.
Lazima appreciate
Mi kama kuna ngoma zenye musikiza sana sana ni rap, na mi huangalia poetry sana sana, hiyo creativity, wordplay nini, rhyme scheme, unacheki hizo ma metaphors.
hiyo creativity, hiyo wordplay nini.
So nikaanza kusikiza, unajua kama Wakadinali nilianza kuwasikiza kitambo. Hiyo time hata I think walikuwa na 1 point something k subscribers, wasa wako wanajua vile. So nakumbuka nikiintroduce bro wangu kwa Wakadinali, I think ilikuwa 2018, 2017, 2018, alinipata home, nilikuwa naishi yani hiyo time. Anauliza, "Maze, ni ngoma gani unasikizanga bana? Achaga kujifanya hadi sasa wewe unajua ngoma sana mpaka unataka kwa the odd one out, ati wewe sasa
Unasikiza.
unasikizaga watu vitu zenye watu wajui." Sasa yeye alikuwa ananiambia, "Umesikia ngoma ya Harmonize ile mpya?" Kama hizo ni gani zenye unaniambia? Mimi hizo sisikiza hizo, nitakuja kusikiza baadaye.
Hizo
Nasikia maboy, namwambia, "Buda, wewe unajua hata hip hop culture ya nini ama scene ya Kenya sasa hii?" Anaambia yeye msee mwenye anajua ni Octo na Khaligraph, alafu najua wasa namba 8 walikuwaga hao ni diehards wa Octo.
Khaligraph.
So wao hawakuwa kubali kama like Khaligraph ni mnoma. Wanajua tu ni rapper lakini wamsikizangi.
Hawamsikizangi.
Alafu King Kaka. So other than that nisimwambie mtu yo, namwambia kuna maboy wanafanya
Kuna maboy wanafanya muziki hapa chini, yeah.
hapa chini. Hiyo time sasa nilikuwa nasikizaga Wakadinali, nilikuwa nasikiza kuna kina Jovi Jov, hii group ya ADF Family, kina Butros walikuwa wanajiita ADF Family, kina Barak Jacuzzi, kulikuwa na TNT, kina Timmy Blanco, walikuwa tuna project zao nini hip hop scene ya Kenya manzee, hizo miaka za huko nyuma. Ni venye tu maboy hawakupewa ile, tunaweza semaje, hiyo exposure.
Hiyo exposure poa.
But walikuwa wanoma. Mwechi kwanza hiyo ADF Family hiyo akina Barak Jacuzzi, kina Butros Munene, walikuwa na boy, kuna boy fulani hapa alikuwa anaitwa K Green. Hata Okra alijaribu kuwa nao kwa ngoma nyingine ilikuwa inajitaje? Kuna ngoma Okra alifanya nao moja. Hiyo ngoma ilikuwa inajitaje? Ni ile album, kwa ile album yake ya ilikuwa inajiita nini, Red Plate, Number Plate something.
Sikusikizanga hiyo full album, I think.
Kuna time Okra alijaribu jaribu kwa nao. Mimi nilikuwa nawasikiza sana juu ya talent.
Yeah.
Walikuwa very talented. Alafu Wakadinali hiyo time nilikuwa nawasikiza wakikam before hata Moria Nzenza.
Yeah.
Kuna tu mangoma walikuwa nazo na ma freestyle na manini.
Hizo ma freestyle zao hizo.
So na come up, but kitu ilikuwa inanibamba sana Wakadinali, mi hata hiyo time nilikuwa nafikiria ni maboy wa D, sikuwa najua ni wa umu. Juu style yao sana nilikuwa nasikizaga Munga.
Style yao ilikujanga, walikam na hiyo style ya Dandora hiyo.
Ya Dandora,
Hiyo uko fulani mumau.
hiyo, yes. Nilikuwa nasikizaga Munga. Munga alikuwa na sound kama nani sana, kama John Vijeti sana, alikuwa na sound kama unacheki, alafu Scar unapata kuna hiyo aspect ya wordplay zake.
By the Munga, unajua from day one nilimsikia. Semanga umse ni 90s kivingine.
Kabisa kabisa.
Msee ni 90s sana.
So I think hapo ndo walitoa inspiration yao. So ulikuwa unasikia Scar pia, unapata kuna hiyo aspect ya kina nani hapo, influence ya kitu siwa unapata hapo. Na so mimi nilikuwa najua ni maboy wa D, sikuwa najua kama maboy wa mpaka ile unajua wase wengi walikuja kuwajua after sasa wameblow na kina Moria Nzenza, unacheki. But ama boy kenye wamenibambaga nayo ni wale wase wali defy the odds. Like ni ngumu sana kupata hip hop group yenye imetoka underground na ika make it.
Ime make it.
Like hakuna wase wa corporates from the na nini mainstream na nini hawako hiyo watambua, but walitengeneza cultic following behind the scenes manze.
Behind, yeah.
Ulikuwa unaangalia streams zao maboy, una compare na hao wasanii mainstream, hawafiki.
Ziko high sana.
Ilibidi watu wamewatambua whether wapende wasipende.
Yes.
Ilibidi wase wamewasikiza.
Sasa hiyo ni art. Buda, hiyo ni, I think hiyo ndo ile the power of art yenye wasee undermine.
Hawajui. Yeah.
Na naweza sema wasanii wa Kibra hata wasahii kujipush hiyo design, ile design ya sisi manzee, si lazima mtu like tuta break hizo doors.
Yeah.
Si lazima mtufungulie, si lazima mtufungulie, tuta break hizo doors,
Yeah. Tuta break hizo doors na lazima tutasikika.
tasikika. So I think wasanii wa Kibra kama wanaweza kuwa na the same kind of spirit. Juu nasikiza wasanii waga wanalia sana, oh, Octo aliendaga akuinua msee mwingine, which partly as Gordon Bare mi naweza sema ni ukweli.
Akuinua msee mwingine. Yeah.
Mimi naye ku sugarcoat naye sijuangi, juu mimi sijaijua, sijaiona msee mwenye msanii yeyote kutoka Kibra mwenye shai kama akasema mimi mwenyewe Octo ndo alinionyesha, alinishika mkono manzaka
Yeah. Octo ndiye ameni. Hakuna. Hakuna.
akanieka, aliniput on, unacheki, kwa scene yenye ni partly true, unaona. But pia ingine ni usingoje manzee msee akushike.
Akushike. Full push effort kivyako. Yeah.
Inafaa upush. Napenda kenye Ska amefanya na Virusi sahii.
Virusi sahi. Yeah.
Virusi sahii ameanza kupata traction yenye angepataga from way back.
Yeah.
Wajua wasee wengi ndo wanaanza kusikia Virusi sahii, wanasema, ah, msanii Virusi amekuwaga mnoma kutokea kitambo, amekuwaga mnoma kutoka siku za YGB, unacheki.
Kuanzia kitambo. Kuanzia kitambo YGB. Yeah. Yeah.
Na kuna wakuu, Baba Kim na Rola, I think wao pia wanafanya their thing.
Yeah. Yeah.
Napenda
Anajaribu. Hiyo bidii.
mazee hiyo nini, hiyo bidii, napenda hiyo bidii.
Yeah.
Msanii mwingine mwenye naweza sema wa Kibra mwenye pia nimependa bidii yake ni Prophet
Yeah, Prophet ako na bidii.
Comedian. Nilikuwa namuona zile siku za kwanza kwanza, akasimamaga hiyo mguu yake anaikuwa, naona huyu boy anafanya nini, unacheki.
Prophet ako na bidii. Prophet ako na bidii sana. Ako na bidii sana. Prophet ako na bidii. Na bidii sana.
But umecheki bidii na bidii inalipa.
Hata consistent yake ya social media.
Yeah, yes.
Ah, consistent sana.
So unacheki like amewin.
Nimesubscribe ni yake ya maalerts zinakuja daily.
Yes. Like Prophet ni ule msee, unajua msee umemwona na macho, si ati umeambiwa, umemwona, una understand struggle zake.
Akigrow. Yeah.
So mi kenye naweza sema tu ni wasanii wa Kibra kama wanaweza emulate watu kina Prophet, una push, si lazima ufungulie mlango.
Wanaweza. Yeah.
Hakuna msee atakufungulia. Hii industry ni cutthroat.
Manga, the door to success is labeled push.
Push.
Yeah.
Napenda venye wakuu na push, napenda venye nani amepush. Prophet amepush mazee, Prophet amepush.
Sana. Yeah.
Unajua mpaka sahii I think kuna msee anaweza kusema, oh, Prophet ainui wasanii nini nini nini, but hamjui mazee the pain behind pale ametoka.
Yeah. Hiyo pale ametoka. Yeah.
Unacheki. Naweza sema msanii mwingine tena mgani, Steve, mwenye hata wewe unaweza kuwa unajua labda mimi, unajua sasa hivi mimi ni mzee.
Ile okay, nimekuanga fan wa Shamir kuanzia kitambo. Nimekuanga fan wa Shamir kuanzia kitambo, Singer X.
Singer X. Singer X.
Singer X ndio niseme yeye ndio artist wa reggae.
Yes.
Niko na ngoma zake zile pia yeye hana.
Ah,
For real. Huyu msee unajua alikuwa anaenda studio ana record ngoma anaishia. Ana record ngoma anaishia. Unapata ngoma imesha produciwa imemalizwa.
Yes.
Alafu hajaichukua hiyo ngoma.
Singer X.
Alafu naenda huko napata hiyo ngoma nachukua niko nayo. Kwa nini nimemuuliza ngoma fulani akaniambia hana. Na mimi nilikuwa nayo.
Ukampatia ama?
Sikumpea, niko tu nayo. So mimi nimekuwa fan wake kuanzia kitambo. Yeah.
Singer X, very talented.
Yeah, huyo ni msee na believe anafaa kuwa yako juu kushinda hao.
Oh, na unafikiri nini imefanyaga Singer X kwa blow to that Shamir?
I think nini hakutaka kwenda commercial.
Oh, ye mwenyewe.
Hiyo ni kitu hata ashai admit.
Oh, juu ya reason.
Ashaisema hakutaka kwenda commercial. I think nini kuna tu kitu haikuwa inambamba about hizi commercial songs. Yeah.
Ah, ah,
Haikuwa inamdefine. Juu huyo msee mi nilikuwa napenda ngoma zake karibu zote zile ameproduce Archangel.
Yes.
Hizo ngoma Peace na Rizai walikuwa wanamfanyia.
Yes.
Hizo ngoma ndio niko nazo zile hata yeye hana.
Akijiita Singer X bado.
Akajiita Singer X.
Akiwa Badman College.
Yeah.